Engineer, kuna kitu kinaenea sasa hivi. Kumekuwa kuna watu wengi wanalalamika hasa upande wa watani kwamba GSM inadhamini timu nyingi katika ligi kuu, na ndo tunarudi kule kule kwa mwanzo kule. Bado hujatoka ufafanuzi haswa wanasema wengine wanasema hili, wengine wanasema hili. Wewe unalionaje hili jambo kwamba linatengeneza mazingira ambayo sio ya kishindani katika ligi?
Mimi nataka tuende kwenye details. Bahati nzuri unajua Oscar ana akili sana na mimi nampendaga sana. Critical thinking yako nataka tuitumie hapa kidogo. Tuende kwenye udhamini. Tunaposema NBC, mdhamini wa NBC, mdhamini wa ligi kuu ya NBC. NBC anadhamini timu ngapi?
Zote.
Kuna ubaya hapo?
Hakuna.
Hakuna ubaya. Tunaposema Azam Media Group,
Timu zote.
na sisi tunapata hela, sio udhamini wa maneno. They give us money. Tena sio pesa ndogo. Halafu kuna mkataba wa maudhui kati ya Azam na Yanga na Simba. Wanatupa mzigo mwingine ujue. Hao ni wadhamini hao.
Kabisa.
Lakini Azam Football Club iko kwenye ownership ya Azam Media Group. Sorry, Azam Football Club ipo kwenye ownership ya Azam Group of Companies na Azam Media Group ipo kwenye same ownership. Hawa wana timu kabisa inayomilikiwa with the same name ya Azam. Hivi lini Azam alishai kucompromise matokeo?
Haijawahi.
Kwanza anatupa hela kama mdhamini, pili anaonyesha mechi kama broadcaster, tatu anamiliki timu kwenye hiyo tournament. Lini alishawahi kuwa na interest ya kucompromise? Hajawahi. Na sio hata akiwahi, ana access gani ya kwenda kucompromise matokeo? Hakuna. Nne, na hilo la ziada, ukiachilia mbali season iliyopita tulipata CRDB Federation Cup. Walikuwa na tournament kabisa inaitwa Azam Federation Cup. Yaani tournament ya jina hilo hilo.
Ya kwao. Ndio.
Kwa hiyo una timu, wewe ndio mdhamini, wewe ndio broadcaster na wewe ndio kombe la kwako. Na Azam hajawahi kushinda hilo kombe nafikiri akiwa na jina hilo Azam Football Club.
Yes.
Anashinda Simba, anashinda Yanga. Azam hawajawahi kutia mkono wao kwenye kucompromise. Lakini nataka niwaambie hakuna mtu ambaye ameleta development ya mpira katika nchi hii kama Azam. Anapaswa kupigiwa makofi na anapaswa kupigiwa mfano.
Kabisa. Ameongeza thamani kubwa sana.
Leo quality hii ya football tunaizungumza, kungekuwa hakuna broadcasting leo isingekuwepo hii quality. Tungekuwa tunahadithiana pale uongo tu.
Uongo tu.
Ah, huyu nani hatari huyu? Hatumuoni. Azam TV wametokea HD pale tunamtazama. Na kama mbaya tutamjua huyu mbaya. Hayo ni maendeleo makubwa ya football yaloletwa na Azam. Azam wanatufanya tu officiate mechi zetu kwa ubora. Kwa sababu gani? Kwa sababu referee akifanya vibaya tunamuona pale. Haki ya performance kwenye pitch ya referees, Azam ameimprove. Njoo kwenye facility. Uwanja ule usingetengenezwa, ungekuwa uwanja una matuta kama sio video za Azam kuonyesha kwamba uwanja huu ni mbaya na leo utafungiwa. Wametusaidia kwenye kuimprove kwenye facilities. Azam hao wametufanya sisi sasa tuanze kutafuta. Leo tunaona football inatoka nje ya 90 minutes, kuna wasanii wanaletwa kwenye mpira, kuna vitu vya kijamii vinaletwa kwenye mpira. Improvement hiyo imesababishwa na coverage ya Azam TV. Hawa Azam wana mchango mkubwa sana kwenye football ya nchi hii, na hiki kinapaswa kupongezwa, na sio mtu kuona kwamba Azam ana timu, Azam huyo huyo ndo mdhamini, Azam huyo broadcaster, Azam huyo huyo ana tournament hapa, huyo Azam anatuharibia mpira. Azam hajawahi kuharibu mpira, ameshawahi kuijenga football ya nchi hii na amekuwa na mchango mkubwa. GSM anapodhamini Young Africans, huyu ni mdhamini Young Africans, hana decision. Anapoidhamini sijui Pamba ya Mwanza, anapoidhamini sijui Coastal Union ya Tanga, ni maendeleo, ni mchango wa kuiendeleza football ya nchi hii. Na football maendeleo yake namba moja yanatokana na hela. Utasajili vizuri, utaweka camp vizuri, utaweka walimu wazuri, utakuwa na facility nzuri. Ni pesa. GSM hajawahi kuwa na decision kwenye hizi management. Kwamba akaenda Coast leo akaambia sasa nyinyi mnacheza na Yanga, embu mpangeni, msimpange Matampi leo, mpangeni mtu mwingine. Hajawahi, wala hayupo kwenye decision, wala hayupo kwenye management. Na hajawahi kuwa na influence kwenye hivyo vitu. Huyu mtu anapaswa kupigiwa mfano, anapaswa kupongezwa kwa kitu anachokifanya. Ndio football development inapokuja hapo. Sasa hili jambo jamani, tusiliharibu. Sisi tunatafuta sponsor. Tena mnatuharibia sisi viongozi wa vilabu. Kwa sababu hapa mnapoanza kuwa cancel hawa, tutawaambia GSM tafuta priority yako, ah bana mimi basi nitabaki na timu moja, atabaki na timu anayochagua. Vipi asipoichagua Yanga ikapanda pale sijui Songea timu yao Maji Maji, Akasema mimi nitabaki maji maji kule. Sisi Yanga tutampoteza. Na tukimpoteza hapa mambo yataharibika. Na sio yeye tu, au wadhamini wengine. Kwa mfano Azam abakie kubaki na timu yake tu ya mpira. Akate broadcasting, akate sijui udhamini wa TV, akate nini. Tunaenda wapi? Hawa watu tunatakiwa tuwakumbatie. Sponsorship ndio namba moja kwenye maendeleo ya football ya nchi yote. Na hawa watu wanaleta pesa.